Basi tuko katika wiki la kuvunja, kung'oa, kuharibu, sawa sawa, falme za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda moja kwa moja kwenye maandiko yetu matakatifu, kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10. Huu ndio mstari unaosimama katika hitaji letu la siku ya leo. Biblia inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Nitaishia hapo. Oh, haleluya. Leo tuko katika wiki, siku hii ya leo ni siku ya kung'oa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza. Amen. Sasa kabla hatujakwenda kufanya hivyo, ni lazima tufahamu ni watu gani wenye sifa zipi za kung'oa, kuharibu na kuangamiza. Oh, haleluya. Tunaona hapa Biblia inasema watu wenye sifa hizi za kung'oa, kuharibu na kuvunja ni watu waliowekwa juu. Sema watu waliowekwa juu. Muulize jirani yako, wewe uko juu? Anasemaje huyo? Haleluya. Kumbe lazima uketishwe juu kwanza, ndipo uvunje, ubomoe, uharibu. Kama usipokuwa juu, hauwezi kuvunja, kung'oa wala kuharibu. Amen. Mtu mmoja alikuwa analalamika sana, anasema, mtumishi, mimi mbona huwa naomba na nashindana sana dhidi ya majoka, lakini bado licha nikiomba nikipambana nao, nasikia tena usiku ukifika wananisumbua, mara wananikaba. Wakati mwingine anasema anachanjwa chale, lakini mtumishi, mimi naomba nakemea. Lazima tuelewe neno hili. Bwana anamwambia Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Oh, haleluya, kwa jina la Yesu. Aha, kumbe lazima tuwe juu ya falme. Mwambie jirani yako, uko tayari kuwa juu ya falme? Aha, haleluya, haleluya. Sasa tunawezaje kuwa juu ya falme? Tunawezaje kuwa juu ya mataifa? Tunamwona Mungu maneno haya alimwambia mtu mmoja anaitwa Yeremia. Yeye aliyekuwa mwanadamu kama wewe, yeye alikuwa mwanadamu kama mimi, na alikuwa na changamoto kama sisi leo tulivyo. Lakini kisa cha Yeremia kuwekwa juu ilikuwa ni baada ya Yeremia kukubali wito wa Mungu. Sema, baada ya kukubali wito wa Mungu. Ukisoma Biblia katika mistari ya mwanzo kabisa utaona kuanzia mstari wa 4, neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema. Yeremia sasa Bwana anamwambia juu ya habari ya maisha yake, lakini Yeremia anatoa sababu kama ilivyo leo hii wewe unanisikiliza. Bwana anakuita, anasema njoo nitumikie, nilikufahamu wewe tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na nilikujua wewe tangu ukiwa hata bado haujazaliwa, lakini unatoa sababu, mimi na kazi nyingi, mara mimi siwezi kukesha usiku kucha hivi, siwezi, maana nina shida. Mwingine, oh, sitaweza kufunga masafa marefu, maana nina vidonda vya tumbo. Lakini Yeremia naye akatoa sababu. Ehe, ndipo niliposema, aha, Mungu, tazama siwezi. Sema siwezi. Umeona eh? Lakini tunaona huyu Yeremia Mungu aliendelea kumwita. Ndivyo ilivyo kwako leo. Hata kama ulisema siwezi kuokoka, hata kama ulisema siwezi kukesha, hata kama ulisema siwezi mimi kutembea na Mungu katika maisha yangu, kwa sababu katika familia yangu kuna moja mbili tatu, Mme wangu ananizuia, kwa hiyo siwezi kutembea na Mungu. Aha, siwezi. Licha ya changamoto unazopitia, lakini bado Mungu anakuita ili akuketishe juu. Maana unapokubali kuitika ndipo Mungu anasema siku hiyo hiyo. Haleluya! Siku hiyo hiyo unapokubali kuitika, Mungu anasema tangia leo nimekuweka juu ya mataifa ili kubomoa, kuharibu na kuvunja. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya! Kuvunja nini? Nakwambia, lakini lazima ukubali kuitika. Amen. Kwa Yeremia huyu naye akasema siwezi, na Bwana anazidi kumconvince. Na ndivyo ilivyo hata kwako, Bwana anaconvince hata sauti hii. Ameona ni kweli unateseka na falme za kichawi kwenye ukoo wako, ni kweli unateseka na falme za kiganga kwenye jamii yako, ni kweli unaumizwa, ni kweli unateseka, lakini Bwana anakuita leo ili akuweke juu ya falme. Haleluya. Tunaona Yeremia, Mungu anaendelea kumuita na kumwelekeza. Baadaye Yeremia akakubali. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hapo ndipo Yeremia alipokubali. Neno la Bwana linasema katika mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni habari njema tena usiku wa leo. Kumbe unapokubali kumtumikia Mungu katika maisha yako, unapokubali kumtii Mungu na kusikiliza wito wake katika maisha yako, Mungu anakuinua kutoka levo ya chini ya kuonewa. Mungu anakuinua kutoka levo ya chini ya kukaliwa na wachawi. Mungu anakuinua kutoka levo ya chini ya kudharaulika, anakuketisha juu ya falme, juu ya mamlaka, ili uweze kubomoa, ili uweze kuharibu, ili uweze kuvunja falme zenye kukutesa, ili uweze kuzipiga na kuzitwanga vizuri falme zinazokuonea. Oh, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ndiye Bwana amekuinua, wewe ndiye Bwana amekuketisha. Na ndio maana mahali hapa unaweza ukashangaa vile ulivyopambana kuweza kushindana tangu unatoka nyumbani kufika mahali hapa. Haikuwa rahisi kama jinsi ulivyodhani, haikuwa wepesi. Najua kuna wengine walipata hata kizuizi pale, lakini kwa kumtii Bwana, kuwa katika hema lake, kuwa katika usiku wa leo, nataka nikwambie ya kwamba Bwana amekuketisha juu usiku wa leo. Bwana amekuketisha juu usiku wa leo. Umekuwa juu ya mataifa, umekuwa juu ya falme. Haleluya, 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 haleluya! Ili kung'oa, kuharibu na kubomoa falme za giza. Nilipata ufunuo kidogo hapa, nilipata jambo la kipekee sana wakati naendelea kutafakari neno hili, nikapata kitu kikubwa sana. Nikakumbuka lile neno, kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 ambayo Biblia inasema juu ya habari ya yule joka aliyetupwa chini. Haleluya! Yule joka alifanya jamani, aliyetupwa chini, na maandiko yanasema ole wao. Nikasikia ole nitamkwa, si ndio? Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nchi mkao humo, maana yule joka aliyeleta usumbufu mbinguni ameshushwa chini. Lakini pia malaika huyo anatoa ole, anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Amen. Na yule joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto na mwanamume. Umeona? Alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Kwa hiyo nini maana yake hapa tunajifunza? Ndio maana Mungu alijua kabisa ili uweze kumshinda huyu joka hautaki kuwa chini pamoja naye. Ukiwa chini pamoja naye atakunyonga huyu joka, atakuloga huyu joka, atakufyeka huyu joka. Kwa hiyo lazima utii wito wa Mungu aliye hai. Anapokuambia mwanangu amka, sasa ni wakati wa kukesha, amka kesha. Anapokuambia mwanangu sasa Acha dhambi hii, acha hiki, acha hiki, fanya hivi. Hapo ndipo unainuliwa juu. Oh, haleluya, kwa jina la Yesu. Lazima tuwe juu ili tuweze kumpiga huyu joka, kwa sababu hata waliompiga huyu joka wakati ule kule mbinguni, huyu joka msumbufu, walikuwa ni malaika walio juu yao, walio juu kuliko huyu nani? Joka. Oh, haleluya. Kwa hiyo sasa ni lazima tukubali kanisa la Bwana kumtii Mungu sawasawa na neno lake. Mwambie jirani yako, kubali kumtii Mungu sawasawa na neno lake. Naongea na waimbaji, naongea na waombaji, naongea na wachungaji, naongea na manabii, naongea na mitume. Kuna watu leo wanakwenda kinyume na neno la Mungu, huku wanajidai wanaomba, wanasema kwa jina la Yesu na kutwanga shetani. Huwezi kumtwanga shetani akati hujasikia hali ya wito wa Mungu na hutaki kumtii Mungu jinsi anavyotaka. Ni kosa kubwa, huwezi kumtwanga shetani. Hapo ni gelesha tu. Kama Mungu anasema acha dhambi, wewe hutaki kuacha dhambi. Mungu anasema usienende namna hii, wewe hutaki kuacha, unaendelea kuenenda namna hiyo ambapo Mungu amekukataza. Huwezi kumtwanga shetani. Kwa nini? Kwa sababu unaposhindwa kumtii Mungu, wewe unakuwa chini level ya shetani. Kwa hiyo huwezi kumpiga shetani, huwezi kumkemea shetani, kwa sababu ili umpige shetani ni lazima uwe juu, uketishwe juu, na kuketishwa juu kuna kuja pindi unapomtii Mungu katika sauti yake ambalo ni neno lake, katika sauti yake ambalo ni injili hii ambayo unaisikia usiku wa leo. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba muombaji wa usiku wa leo, penda sana kumsikiliza Mungu katika maisha yako. Penda sana kumtii Mungu katika maisha yako. Sikiliza sana sauti ya Mungu, maana unaposikiliza sauti ya Mungu katika maisha yako, ndipo Mungu anakuinua juu sana, anakuketisha juu sana. Maandiko yanasema kama vile Kristo alivyoinuliwa juu, na wewe pia utainuliwa juu, na ukiwa juu.